Sisi tuko hapa mkoani Mwanza, maafisa mawasiliano wa taasisi zote zinazotekeleza mradi huu wa HEET. Kwa hiyo tuko maafisa mawasiliano kutoka Wizara ya Elimu na taasisi zake ambazo zinatekeleza mradi wa HEET, lakini pia wako maafisa mawasiliano kutoka Wizara ya Fedha ambao ni kutoka taasisi ambazo zimetajwa hapa zinatekeleza mradi wa HEET. Tuko Mwanza kwa ajili ya kuona ama kuweka mkakati kabambe, mkakati maksusi wa jinsi ya kutangaza na kuzungumzia mafanikio haya ya serikali ya awamu ya sita kupitia mradi huu. Kwa hiyo katika kutekeleza hiyo tukasema tukaone basi moja ya eneo ambalo mradi huu unatekelezwa. Kazi kubwa tulionayo ni kuhakikisha kwamba mafanikio haya yanawafikia wananchi, na ili basi yaweze kuleta tija, lakini pia wananchi waweze kuona faida na kunufaika na mradi huu. Haitakuwa rahisi iwapo mawasiliano hayatafanyika sawa sawa. Na ni kwa sababu hiyo tumeamua tuje hapa pamoja na nyinyi wanahabari wenzetu, muone kilichoko hapa ili basi muendelee kuzungumzia mradi huu katika ukubwa wake. Lakini nitumie fursa hii kuwashukuru sana serikali ya kata, serikali ya kijiji na wananchi wa eneo hili ambao nao wameungana nasi leo mahali hapa na wametueleza ni kwa jinsi gani wamefarijika na ujio wa mradi huu. Kwa hiyo tunashukuru sana, na hii ndio maana halisi ya kazi iendelee. Kazi sasa imeanza na kazi inaendelea. Muda si mrefu tutaanza kuona mafanikio makubwa sana ya utekelezaji wa mradi huu, kwa sababu tayari kuna kazi ambazo zimeshaanza, na sisi wanahabari tuko tayari kushirikiana na vyombo vya habari kuhakikisha umma wa Tanzania unaufahamu mradi huu, unauelewa, unautumia, lakini pia unafaidika katika kuleta mageuzi ya kiuchumi. Wananchi wa Sengerema na wa kanda nzima hii ya Ziwa, jamani, hii ni fursa iko mahali hapa. Ni fursa, na tumewasikia wenyewe wameeleza jinsi ambavyo wanaamini watakuwa chachu ya utekelezaji wa mradi, watashiriki katika kutekeleza kazi hii ya ujenzi, lakini watoto wao watasoma mahali hapa. Na kikubwa tumekisikia kutoka kwa mratibu msaidizi wa mradi kwamba masomo yatakayokuwa yanatolewa katika vyuo hivi, kampasi hizi, ni yale ambayo yamekwenda kujenga ujuzi. Kwa hiyo wana Sengerema, wana Mwanza na kanda nzima hii, hii ni fursa, tuje tuitumie, watoto wetu waweze kuelimika, waweze kuwa chachu ya maendeleo. Lakini pia naamini kuna fursa nyingine za kiuchumi ambazo zitatokana na uwepo wa chuo hiki, kampasi hii hapa Sengerema, wazitumie. Na tumefarijika sana kwa sababu moja ya lengo kubwa ama kazi kubwa inayotakiwa kufanyika kupitia mradi huu ni kuhakikisha kuna mahusiano sahihi kati ya watekelezaji wa mradi lakini na jamii inayozunguka. Leo tumeshuhudia kwa kiasi kikubwa sana jinsi gani swala lile la ushirikishwaji wa jamii na ushirikiano umejitokeza. Kwa hiyo tunaendelea kushukuru sana na kazi iendelee.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.